Kuna msemo huwa unasema kwamba wapendanao wakigombana, shika zako jembe uende ukalime, na siku wakipatana, we beba zako kapu uende ukavune, kwa sababu mwisho wa siku kuingilia mahusiano ya watu waga ni kitu kibaya sana. Sasa Mange Kimambi kwa kweli alikuwa amefurahia Zuchu kuweza kuachwa na Simba, na akaenda mbali zaidi akawa anadai kwamba dawa zimeisha nguvu. Sasa Diamond Platnumz ameamua kumuumbua Mange Kimambi kwa kudai kwamba kumwacha Zuchu hiyo ni ngumu, haitotokea. Usiku wa kuamkia leo kuna posti ambayo ilikuwa ina trend ambayo alikuwa ameposti Simba kupitia Insta story yake kwamba kuanzia sasa atakuwa single, hana mahusiano yoyote. Baada ya ile posti kuweza kutrend kwenye mitandao, mmoja kati ya watu ambao walishadadia kweli kweli alikuwa ni Mange Kimambi. Kwa hiyo watu wakawa wanajua kwamba tayari wawili hawa wameachana. Lakini mwisho wa siku baadaye Simba amekuja kuposti kwamba hawezi kuachana na Zuchu na msitarajie kama watakuja kuachana abadani asilani. Posti ambayo alianza kwa kuiposti mpaka kupelekea watu kuanza kuishadadia, alikuwa ameandika hivi: from today on ningependa niwatangazie rasmi kuwa I am single. Sideti wala sina mahusiano na mwanamke yoyote yule, hivyo nisiwekewe mwanamke yoyote kama mwanamke wangu. Itapotokea kudate ama kuwa na mahusiano nitawajuza ama kuwatambulisha as kama ambavyo huwa anafanya kila siku. Watu wasianze kugonganisha picha, Simba ana date sijui na fulani, Simba yupo na mahusiano na fulani. Kwa sasa ameachana na yale mahusiano ambayo tulikuwa tukiyajua, na tayari tulikuwa tunajua kwamba Simba yupo na Zuchu. So baada ya kuposti hivyo, watu wakaanza kuishadadia ile posti, jamani Zuchu ameachwa, kujitoa kote kule kumlelea watoto wake. Na hata wengine wakaenda mbali zaidi kwa kudai kwamba baada ya kauli ya Mama Dangote kusema hajawahi kutambulishwa Zuchu kama mkamwana, bali anachofahamu Zuchu ni msanii wa WCB. Kwa hiyo ile watu wakawa wanaipigia mstari. Moja kati ya watu ambao walishadadia jambo hilo ni Mange Kimambi, na ndio maana Simba amekuja kusema kwamba wale mnaoshadadia mahusiano ya watu mkome. Mange alikuja aka screenshot akapost ile post ya Simba na kuandika kwamba jamani, amkeni, mnalala mna hela, mnalala mna umeme, amkeni Mzanzibari, dawa zimeisha nguvu, nyie uchawi una mwisho, nyambafu cheza na Mama Dangote wewe, asipokutaka huwezi kutoboa. Shobo zote zile kwa kina Tifa na chini kapigwa, ametumika kama mjinga kurekodi Young Famous in African, halafu amepigwa chini. Kama namuona huko anavyokusanya mawe, aruke na geti akavunje vitu. Akamtagi pale Simba na kuandika kwamba Diamond Platnumz, mdogo wangu, kuanzia leo mimi ni fani wako. Jamani, usiniangushe ukarudi kwa yule king'ang'a, maana nitalia mpaka kwikwi. Usirudi kule mdogo wangu, mwanamke mchawi yule. Kweli wewe Simba unatokaje na yule mwanamke kituko? Hata mimi nimemshinda yule, alikuroga kabisa, mwanamke muongo yule mwanamke. Mdogo wangu umechomoka kwa sababu mama yako naye ni fundi. Sasa tulia mdogo wangu, mimi nitakupa mwanamke wa hadhi yako, yaani mwanamke ambaye ukitoka naye watu wanatetemeka, sio yule Mzanzibari. Ukitoka naye watu wanashindwa kutofautisha nani mwanamke nani mwanaume kati yenu. Mwanamke gani yule? Hana sehemu za makalio, hana sehemu za kifua, hana sura, kila kitu kanyimwa. Tulia hapo hapo mdogo wangu, na kuletea bonge la mwanamke mpaka wenzio kina Kiba na Hamo watakuonea wivu. King'ang'a alikushushia hadhi mno mpaka ukaonekana huna hela, ndio maana huwezi kuwa na mwanamke mkali, kumbe umelishwa makombe ya Unguja. Simba, gazeti hili nimeliandika, halafu urudiane na King'ang'a, haki utakuwa umenivua nguo, nitalia mpaka nitembee nchi nzima. Mdogo wangu, soma dua kila wakati kuanzia usiku huu, maana King'ang'a lazima akamlilie mama yake. Watakusomea makombe ya pwani mpaka urudi bila kujijua umerudije. Soma dua. Sasa hivi nimeelewa kwa nini Alia amealikwa kwenye shughuli ya Haji Manara. Nilijua tu Dai ndio kamwambia Manara amwalike. Haya ndio mambo niyapendayo mimi. Yaani nyie King'ang'a Ukamchamba mpaka dada wa taifa kisa Ruhi, Ruhi, Ruhi my foot. Sasa Ruhi tunaye na tunatamba naye kimekulamba. Hapa alikuwa anamwambia Simba asome dua usiku kucha, kwa sababu ile posti ilikuwa ni usiku kuamkia leo. Usome dua, ataenda atamlilia mama yake, watakuwekea makombe, watakusomea dua, wataenda sijui kwa waganga, vitu kama hivyo. Anamwambia umetokaje? Lakini kutoka kwako kwa Zuchu, mama yako pia fundi, mama yako anayaweza mambo ya upande wa pili. Akawa anasema hivyo. Kwa ile posti ya Mange ikaenda kutrend, watu wakasema hawa watu wameachana kweli au kiki au nini? Mambo yakawa hivyo. Sasa bwana Diamond akaona we Mange nengeneka, we jishaue we, mi kutoka kwa Zuchu haiwezekani. Akaja akaposti kupitia Insta story akaandika kwamba niwajulishe tu kwamba swala la usingo limeshindikana, hivyo naendelea kula raha hubani kwenye kisiwa kitongoji kile kile cha karafuu, na wote mliokuwa mnashadadia poleni sana. Siku nyingine acheni papara, mjifunze kusikilizia hata kidogo, watu hawaachani kwa nanilii tu hivyo. Aka kuna tusi amelitoa hapo. Kwa hiyo Simba akaja kumshushua Mange kwamba Mange, ungesikilizia hata kidogo basi, hata mwezi mmoja umepita sijarudiana na Zuchu, utasema kweli tumeachana. Yaani mimi naposti usiku usiku, wewe unaruka naye unaanza kufurahia. Yaani kiufupi watu hawaachani hivyo, acha papara. Na kwa nini unashadadia mahusiano ya watu? Sasa akaja kumpa kichambo kizito, alichokuwa anafurahia Mange kimemshuka. Kwa hiyo Simba ameamua kumshushua. Jamani, huba lipo pale pale. Watu wote ambao walikuwa wanafurahia wao Zuchu atakuwa ameachwa, alikuwa anamng'ang'ania, walikuwa waendani. Jamani, kuendana kwa watu wakishaendana ndani na moyoni, waacheni wenyewe. Kwa hiyo Mange abebe zake, alitakiwa tu abebe zake jembe akalime. Sasa hivi hapa angebeba zake kapo akaenda kuvuna, watu wamesharudiana. Sasa kushadadia, mwisho wa siku aibu umempata, kachambwa na mwanaume tena kichambo kizito kwamba acha papara kuingilia mahusiano ya watu. Hicho ndicho ambacho Diamond Platnumz amekuja kukiandika tena kupitia Insta story yake kwamba usingo hauwezi. Ni upi mtazamo wako katika hili? Lakini pia unaweza kutoa pole kwa Mange Kimambi ambaye alishadadia Zuchu kuachwa, kumbe Zuchu aachwi. Mzanzibari ameshasema yani hawezi kuachwa badani ya silani. Wacha tuone nini kitatokea. Acha komenti yako, maoni yako sehemu ya comment. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu BORAMEDIA, ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Bye bye.